Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na mwenyeji wetu, rafiki yake Simba mwenye mbio nyingi, Ndugu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali, Ndugu Leodegar Tenga, mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, Ndugu Boniface Tamba, kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya michezo, Bi Neema Msitha, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, wakuu wa taasisi zote za serikali na binafsi mliopo hapa, viongozi wa vyama, mashirikisho ya michezo, wafanyabiashara, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo hoye! Dkt. Samia Suluhu Hassan hoye! Dr. Doto Biteko safi! Asanteni sana. Kwa mara nyingine na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu kwenye shughuli za michezo. Nafikiri hata wewe utakiri kwamba kwa mara ya kwanza umejionea sala za kimya kimya kwa na ma-MC wenye matashtiti kama huyu tuliye naye leo, ambaye ni kwa ajili ya shughuli za michezo. Mambo kama haya huyategemee sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijasema neno lolote, nichukue fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai wote tulioko humu na kutuwezesha kukusanyika hapa leo katika tukio hili muhimu la kihistoria. Aidha, kwa niaba ya waziri wangu Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi na Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo kwa ujumla, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kuridhia maombi yetu ya kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili la wadau wa michezo nchini kuelekea mashindano ya CHAN 2024 na AFCON 2027. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi pamoja na watendaji wenzangu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunafahamu jinsi ulivyo na majukumu mengi ya kitaifa na kwamba kuwa na wewe leo ni kielelezo cha mapenzi makubwa kwa sekta ya michezo ambayo si tu kwamba inazalisha ajira kwa Watanzania na kutoa burudani, bali pia inalitangaza taifa. Kwa sababu hiyo, ninakushukuru sana kwa kuwapo kwako na ninaomba sote tuliomo katika ukumbi huu tumpigie makofi mengi Dr. Biteko. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee pia nichukue fursa hii kumshukuru mwanamichezo namba moja Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono, maelekezo, utashi na dhamira yake ya kweli katika kuwekeza na kuwezesha rasilimali za kuendeleza sekta ya michezo. Hamasa ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwenye sekta hii haina mfano wake. Wanamichezo wamehamasika kuona miundombinu ya michezo ikijengwa na kuimarishwa sehemu mbalimbali za nchi yetu. Ongezeko la bajeti kwa wizara na kuwapo kwa mfuko wa maendeleo ya michezo ni ushuhuda tosha kuwa kazi kubwa imefanyika. Hatuna hata la kusema juu ya zawadi inayotoka ya goli la mama ambalo si tu imeongeza hamasa bali imejenga ari ya kujiamini na kutembea vifua mbele hata katika mashindano, hasa katika mashindano ya kimataifa. Ni ukweli usiopingika wala kukanushika kwamba mama ni mwanamichezo namba moja kwa vitendo na si maneno matupu. Naomba wote tulioko katika ukumbi huu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoelezwa, lengo kuu la kongamano hili ni kupokea maoni ya wadau kufuatia maandalizi ya CHAN 2024 na AFCON 2027 na kuainisha fursa mbalimbali ambazo Watanzania watanufaika nazo Kwenye mashindano haya. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki nasi katika tukio hili. Nimemwona ndugu yangu Gilead Teri, lakini hali kadhalika kaka yangu Kafulila. Asanteni sana kwa mada mlizotangulia kuzitoa hapa, na tuna hamu pia ya kusikiza mada ambazo zimesalia. Tunatambua umuhimu wa wadau na mchango mkubwa mnaotoa katika kuendeleza michezo hapa nchini. Wadau hao wanafanya kazi kubwa ya kuibua na kuviendeleza vipaji vya vijana wetu, na ndio maana leo tumewaita hapa ili tuwashukuru na kuunga mkono kwa kuunga mkono sekta ya michezo, lakini pia tupate mawazo yao kuhusu kuchangamkia fursa zitakazokuja pamoja na CHAN na AFCON. Kama tunavyofahamu, nchi za Tanzania, Kenya na Uganda zimepata fursa ya kuwa wenyeji wa mashindano makubwa ya CHAN ambayo jana tulipata taarifa kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika kwamba yamesogezwa mbele kwa miezi 6, ambapo yalikuwa yaanze tarehe 1 mwezi wa pili, lakini sasa yatafanyika mwezi Agosti mwaka huu huu wa 2025, na AFCON ambayo itafanyika mwaka 2027. Vile vile nchi hizi zitakuwa zikiongozwa na kauli mbiu ya Pamoja Beats. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kuwa kuna ufanisi katika kuchangamkia fursa hizi, kamati maalum ya kitaifa iliundwa ili kuratibu maandalizi ya CHAN na AFCON. Umemwona Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, mzee wangu Leodegar Tenga, alitangulia kusema kabla ya mimi hapa, na amejieleza vizuri, ameeleza mipango ambayo tunayo kama nchi kwenye kuhakikisha tunaendea CHAN na AFCON kwa namna ambayo italinufaisha taifa. Kwa hivyo ujenzi na ukarabati wa miundombinu pamoja na timu zetu za taifa kwa mashindano haya. Kwa namna ya pekee napenda kuipongeza kamati hii kwa kazi nzuri inayoendelea nayo hadi sasa. Tunayo miezi 6 zaidi ya kujiandaa na CHAN, na kusema kweli tulikuwa tumekaribia kabisa kuwa tayari kwa asilimia 100, lakini miezi 6 hii pamoja na mchaka mchaka tuliokimbia katika miezi ya hivi karibuni kujiandaa kuandaa CHAN imetupa ufahamu mkubwa wa namna mambo haya yanavyotakiwa kuwa, na niwahakikishie miezi 6 hii tutaitumia vizuri na tutakuwa na CHAN bora zaidi kuliko kama ambavyo ingefanyika mwezi unaofuata. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tuendelee kuchapa kazi, kwani tumeaminiwa, na tutoe matokeo yanayotarajiwa. Binafsi sina mashaka kuwa kufanyika kwa kongamano hili la wadau wa michezo kuelekea CHAN na AFCON kutaongeza chachu kwa timu zetu kuendelea kujiandaa vizuri kwa mashindano haya na pia wadau mbalimbali kujipanga vizuri ili kuitumia fursa hii adhimu kwa maendeleo ya kiuchumi, kibiashara na uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisingependa kuendelea kutumia muda wako mwingi zaidi ya hapa, kwani nikiangalia sura za wadau, Kiswahili kizuri wanasema wana hamu na gamu ya kusikiliza hotuba yako. Kwa hivyo baada ya kusema hayo na kwa heshima kubwa, naomba sasa wote tulioko katika ukumbi huu tusimame kumkaribisha mwanamichezo mwenzetu, mgeni wetu rasmi, ndugu yetu Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa.